Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la kuvimba miguu. Tatizo hili linasababishwa na nini? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Tatizo la kuvimba miguu na vifundo vyake ni shida ya kawaida sana na inatokea hasa kwa watu ambao umri umeenda au ni wazee. Japo siku hizi tatizo hili huweza kutokea kwa kila mtu. Mkusanyiko usiokuwa wa kawaida wa majimaji ya mwili au body fluid ndani ya tissues kwenye vifundo na miguu huweza kusababisha shida hii ya miguu kuvimba au kwa kitaalam tunaita edema. Kuwa na shida ya mkusanyiko wa maji sehemu moja kwenye miguu ambapo tunaita fluid retention huweza kusababisha hali hii. Sasa tutazame chanzo cha tatizo hili la kuvimba miguu. Tatizo hili linasababishwa na nini? Zipo sababu mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa zimeonekana kupelekea shida hii. Na kwa kuliona hilo, hapa ndani ya Afyaclass nimekuchambulia zile sababu kuu ambazo zinasababisha hali hii. Tutazame sababu ya kwanza mpaka ya mwisho. Namba 1, kuwa na tatizo la uzito mkubwa au uzito uliopitiliza huweza kusababisha shida ya miguu kuvimba mara kwa mara. Kwa hiyo shida ya uzito mkubwa ni miongoni mwa sababu kubwa za miguu kuvimba mara kwa mara. Kuambukizwa magonjwa ya miguu ambayo huathiri kusukuma damu vizuri. Lakini pia wengine hupata tatizo la miguu kuvimba kutokana na kukaa kwa muda mrefu. Mfano ukiwa safarini, safari ambayo ni ndefu, watu wengi hupata tatizo hili la kuvimba miguu. Kusimama kwa muda mrefu mara nyingi pia huweza kusababisha shida ya kuvimba miguu pamoja na vifundo vyake. Kupatwa na matatizo au magonjwa ya moyo, kuwa na ugonjwa, kugongwa na kitu au kuumia kwenye miguu huweza pia kusababisha shida hii ya kuvimba miguu. Lakini pia sababu nyingine ni upasuaji ambao unajumuisha miguu, vifundo vya miguu na kadhalika. Upasuaji huu pia huweza kupelekea muhusika kupatwa na shida hii. Lakini pia wapo wengine ambao wanapata shida ya kuvimba miguu kwa sababu ya ugonjwa wa figo. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba wagonjwa wa figo ni miongoni mwa wagonjwa ambao hupata dalili hii ya kuvimba miguu mara kwa mara. Tatizo lingine ni tatizo la miguu kuvimba linaweza kutokea kwa wakina mama wajawazito au wakati fulani katika mzunguko wa hedhi kwa baadhi ya wanawake. Wanawake wengi huvimba miguu wakati wa ujauzito. Ingawa kuvimba huku miguu endapo shida hii inatokea kwa kiasi kikubwa au unavimba miguu kupita kiasi, hali hii inaweza kuwa ni ishara ya matatizo mengine kama vile tatizo la kifafa cha mimba. Kwa hiyo kuvimba miguu kwa mama mjamzito ni kawaida, lakini kuvimba sana miguu, mikono, uso ni kiashiria mojawapo cha tatizo hili la kifafa cha mimba. Lakini pia miguu kuvimba inaweza kuwa ni ishara kushindwa kwa moyo kufanya kazi, figo kushindwa kufanya kazi, au hata ini kushindwa kufanya kazi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea hali hii ya kuvimba miguu ni matumizi ya baadhi ya dawa. Zipo baadhi ya dawa ambazo moja ya side effect zake ni kusababisha hali hii ya kuvimba miguu. Kwa hizo ndizo sababu mbalimbali ambazo zimeonekana kwa kiasi kikubwa kuchangia katika tatizo hili. Je, una tatizo hili na hujapata tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Sasa tutazame jinsi ya kugundua tatizo au chanzo cha tatizo hili la kuvimba miguu.
Wataalamu wa afya au daktari wako atachukua historia ya tatizo lako na kufanya uchunguzi kamili wa mwili, akizingatia vitu vikubwa kama vile moyo, mapafu, tumbo, nodi za limfu na miguu kwa ujumla. Kwa hiyo hapa unaweza kuulizwa maswali mbalimbali endapo umefika kwa mtaalamu wa afya. Mojawapo ya maswali ambayo unaweza kukutana nayo ni pamoja na haya. Utaulizwa sehemu gani ya mwili wako inavimba? Ni miguu yote au ni mguu mmoja? Ni juu ya goti au chini ya goti? Je, una uvimbe wakati wote au hutokea wakati wa safari? Au shida hii hutokea ukiwa umekaa au umesimama kwa muda mrefu? Shida hii hutokea asubuhi au jioni? Nini ukikifanya uvimbe wako hupungua au kuisha kabisa? Nini kinachofanya uvimbe huu kuongezeka zaidi? Je, uvimbe unapungua wakati unainua miguu yako? Je, una dalili zingine mbali na miguu kuvimba? Haya ni baadhi ya maswali mbalimbali ambayo unaweza kuulizwa na wataalamu wa afya kwa lengo la kutafuta history ya ugonjwa huu na kujua chanzo husika. Lakini vipo vipimo mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanyika kulingana na chanzo au kugundua chanzo cha tatizo hili. Vipimo hivyo ni pamoja na vipimo vya damu. Unaweza kufanyiwa x-ray ya kifua, unaweza kufanyiwa kipimo cha ECG, unaweza kufanyiwa uchunguzi wa mkojo na vipimo vingine. Lengo ni kujua sababu kubwa inayochangia tatizo lako, tatizo la kuvimba miguu. Lakini nikupe bonus tips kwenye video hii. Ukiona viashiria hivi hapa, hakikisha unapata msaada kwa haraka. Kuna viashiria mbalimbali ambavyo nimeviweka ambavyo vinaambatana na tatizo hili la kuvimba miguu. Endapo unaona miguu yako inavimba, lakini inaambatana na dalili zingine kama hizi ambazo nitazitaja kwenye video hii, hakikisha unapata msaada mapema. Namba 1, unajisikia kukosa pumzi. Shida ya kuvimba miguu inaambatana na dalili hii ya kukosa pumzi. Hakikisha unapata msaada haraka. Unapata maumivu ya kifua, kifua kinakuwa kizito au kubana. Lakini pia endapo una ugonjwa wa moyo au ugonjwa wa figo na shida hii ya kuvimba miguu inaongezeka zaidi, hakikisha unapata msaada pia. Una historia ya ugonjwa wa ini na sasa unapata tatizo la kuvimba miguu au tumbo, hakikisha unapata msaada. Lakini pia mguu wako umevimba na unabadilika rangi na kuwa mwekundu au unahisi hali ya kuwaka moto zaidi, hasa ukiushika, hakikisha unapata msaada mapema. Shida ya kuvimba miguu inaambatana na tatizo lingine, unapata homa, hakikisha unapata msaada mapema. Wewe ni mjamzito na shida ya kuvimba miguu inakuwa kupita kipimo, na maanisha miguu yako inavimba kupita kiasi, hakikisha unapata msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Tunapozungumzia matibabu, ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kutibu tatizo hili la kuvimba miguu, lakini lazima chanzo husika kijulikane. Sasa kwa ujumla tunaweza tukazungumzia baadhi ya tips ambazo zitakusaidia. Moja ya tips hizo ni pamoja na hii: inua miguu yako juu wakati umelala chini. Zoezi hili husaidia kusukuma maji kutoka kwenye miguu yako na kurudi sehemu ya juu ya mwili wako. Hivyo itasaidia kuondoa uvimbe kwenye eneo la miguu. Ingawa hii inaweza isiwe ni tiba ya kudumu kulingana na chanzo husika. Wakati wa kusafiri, mara nyingi jitahidi uwe umesimama na kuzunguka mara kwa mara ikiwa shida hii ya kuvimba miguu inatokea wakati wa safari. Epuka kuvaa mavazi ambayo yanabana sana miguu au eneo karibu na mapaja yako. Punguza uzito wa mwili ikiwa inahitajika. Epuka matumizi ya dawa zozote ambazo zinaweza zikasababisha tatizo hili la kuvimba miguu. Kwa hiyo, endapo kuna dawa unatumia na unaona baada ya kutumia hizo dawa unavimba miguu, hakikisha unapata ushauri mwingine kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini pia ziko tiba zingine ambazo huweza kuhusisha dawa, upasuaji na kadhalika, kulingana na sababu au chanzo husika cha tatizo lako la kuvimba miguu. Je, una tatizo hili na hujapata msaada? Nikukumbushe, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa.
Ni matumaini yangu kwamba umepata elimu ya kutosha kuhusiana na vyanzo mbalimbali ambavyo vinasababisha shida hii ya miguu kuvimba, lakini pia umepata tips mbalimbali ambazo zitakusaidia kujua endapo una shida hii. Nikukumbushe, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Ninakukaribisha tena. Asante.